Day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshiping seeking His pleasure.
Na mtazamaji, sadakta, sina usemi.
Mashallah wasema.
Umependeza.
Nashukuru.
Basi utani.
Ha, kupodolewa podo.
Karibu.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji, bila shaka kuna wengi wameweza kututumia rafa kupitia mtandao wa Twitter na vile vile kwenye nambari ya rafa 22422. Na swali wanalouliza zaidi ni kwamba wanasema unamwona msichana tofauti siku ya harusi akitokea yuko tofauti, maanake amepakwa pakwa kasirigwa, wengine ambao wanakaa ndani ya nyumba wiki nzima, miezi. Inakuwaje katika matayarisho ya bibi harusi wa Kiislamu?
Asante sana Kanze Dena na Lulu kwa kutualika hapa.
Tazama tu hapa sawa, alafu angalia tu kamera yeye.
Asante kwa kutualika hapa. Tumefurahi sana. Bibi harusi wa Kiislamu huwa kuna matayarisho fulani huwa yanatendeka kabla ya harusi yenyewe, siku yenyewe hiyo ya muhimu.
Naam. Naam.
Kama labda wiki mbili kabla ya harusi, mwezi, huwa anasingwa, kusafishwa mwili, kukandwa. Unajua hizi zote ni vitu muhimu na vitu lainishwa, yani ujihisi kwamba wewe ni siku yako kubwa na wewe sio mgeni pale, wewe ndio mwenyewe.
Inalainishwa.
Yeah.
Na wengi wanauliza magauni haya, tuseme kama hili la pink, mbona rangi, na watu wamezoea magauni ya white, na pia bei pia watu wanauliza, kila mtu anakimbia anasema ni gani?
Si ghali. Magauni ya haya si ghali.
Inua kidogo sauti.
Magauni yenyewe si ghali. Yanakuja rangi rangi, yanakuja pia meupe kama unavyoona. Ya? Yaani rangi zote tunatumia, kutoka rangi ya kijani, rangi ya manjano, rangi nyeupe, rangi zote tunatumia. Harusi za Waislamu ni harusi zenye rangi nyingi na mila nyingi. Tunatokana na Wahindi, ya, kama utakavyoona hapa. Hii ni harusi ya, hii ni mavazi ya bibi harusi wa Kiislamu Muhindi. Kisha tuna ambao kwamba ni tunachukua kama Mwarabu, maskati wa Omani, ya utaona iko hapa. Ndio unakwambia mila ni nyingi.
Huyu ni bibi harusi wa Masai, bibi harusi wa Masai.
Si wa Kiarabu wanavaa hivi sana sana siku ya hina, katika sherehe za hina. Maanake harusi za Kiislamu pia utaona si siku moja. Zingine zaweza hata kwa wiki. Maharusi ya Kiislamu ngoma ni nyingi, sherehe ni nyingi, na mfuko nao lazima uwe mzito.
Na mfuko lazima uwe mnono. Aha, aha, aha.
Kwa hivyo kama hii ambayo uliweza kunipa leo ni ya mgeni ama pia ni ya bibi harusi?
Mgeni anaweza kuvaa. Utaona wageni pia wanaokuja harusi za Waislamu, Lulu atakuwa anajua, huwa wanakuja wenyewe wamejivalia. Ya? Huji tu hivi hivi. Wewe umealikwa rasmi, utakuja uko tayari kwa mwaliko. Nguo kama hii inavaliwa na mtu ambaye kwamba ni mgeni. Inaweza kuvaliwa siku ya chakula, yani baada ya harusi kuna ile siku tunaita walima, ambapo kama ni siku ya chakula, lunch peke yake. Inaweza kuvaliwa wakati wa nikah, ya siku ya kufungishwa ile ndoa. Inaweza kuvaliwa wakati wa hina party.
Kabla hujaendelea, labda bibi harusi wa white kidogo aje mbele. Nadhani mmemtunuku sana tangu aje.
Yeye mwenyewe ni mrembo, unamwonaje?
Ehe, vazi kama hili kwa mtu bibi harusi mtarajiwa kule nyumbani anahitaji kitita cha pesa ngapi?
Naam. Sio nyingi Lulu. Kama hii sasa vile unavyoiona gauni hii ni 40,000 peke yake.
Kukodisha, kununua?
Kununua 40,000.
Kukodisha.
Kukodisha ni kama 20,000 hivi, nusu ya bei. Watu wengi gauni peke yake.
Sasa ngoja niulize, hiyo bei ni gauni peke yake? Hajatengezwa nywele, hajatengezwa veli na nini na nini.
Haijatengezwa.
Hina bado.
Hina bado.
Na makeup?
Makeup Pia makeup unavyoiona nimepaka mwenyewe. Mimi pia ni mpambaji, napaka watu makeup na vilemba na design mwenyewe. Unaona kilemba chenyewe kina marozi na nini, nashona mwenyewe vilemba. Sasa tukikudesignia utakuja useme tunataka kufanyiwa kitu fulani, utatuambia unataka vipi, unapenda vipi. Unaona ndoto yako iko vipi, unataka siku ya harusi yako unataka kuonekana vipi yani. Kulingana na vile unavyopenda wewe, na sisi tunakaa tunazungumza na tunakutengenezea.
Haya, kuna dhana kuwa kuna mabibi harusi wa Kiislamu hawatakikani kuonekana sura. Maanake tunamalizia malizia katika leo Kama huyu wa Oman amejifunika, hata angeletwa mwingine haitajulikana kama ni bibi harusi wenyewe ama ni mwingine.
Kama huyu wa Oman.
Mbona lakini tunaona tofauti kwamba sasa hizi tunaona sura zao. Je, ni kitu ambacho mmeanza kukifanya kwa sababu ya karne hizi au?
Sana sana harusi zetu za Waislamu utaona sherehe nyingi ni wanawake peke yake.
Peke yake.
Ya, utaona wanawake peke ndio unaona hawajajifunika. Lakini ikiwa kuna sherehe itakuwa na wanaume watakuwa hatuchangani kwa kawaida huwa hatuchangamani kabisa, hatuchangamani. Kila wanaume kando, wanawake kando.
Mwisho kabisa, unajua kwamba watu wakiona mambo kama haya wanajua ni Mombasa, Lamu ndio wanafanya. Nairobi mnapatikana wapi?
Sisi Nairobi, mimi niko upande wa Chai Road, ya, Pangani, area ya Pangani, Olympia Beauty Salon napatikana pale. Nambari yangu ya simu ni 0722.
Utapigiwa sana usimalize.
Malize.
Okay.
Na tamasha yoyote ambayo mnaandaa?
Tuna tamasha ambayo kwamba ni hafla fulani tunaandaa, itakuwa tarehe 13 na 14 mwezi wa 5. Hii ni hafla ya Al-Muslima. Muslima tunakuja sisi wote kama waandalizi ama watu ambao kwamba ni wanabiashara ambao kwamba tunachangamana kufanya mambo ya harusi peke yake.
Mambo ya harusi.
Hapo kwenye tamasha yetu hii ni kidogo tu mnaona. Hapo utapata mambo mengi sana. Tutakuwa na wenye upande wa chakula.
Tunataka kumalizia haraka haraka. So la mwisho kabisa, mwelekezi utaniruhusu. Kuna wakati huwa tunaona mabibi harusi wanabadilisha gauni. Ni mapenzi ama ndio inayohitajika?
Sherehe.
Ni kulingana na sherehe. Kama nilivyokuambia, sherehe zinaweza kuwa sherehe 3, sherehe 4, kulingana na zile sherehe ulivyozijipanga, si sherehe ngapi utanunua nguo kulingana na zile sherehe.
Haya, Lulu, mimi naona urudie.
Nirudie harusi.
Urudie harusi, maana sikupata nafasi ya kuja harusi. Nakumbuka nilikuwa niko kazini. Sasa nimejua kujifunga kilemba, unaona hata nguo ninayo. Naona urudie, alafu mimi nitakuja tena nimwambie Rashid arejee tena.
Aturudie harusi.
Rudia.
Tunapanga ya huyu. Gauni ilishapatikana ile
Gauni iko wewe Kanze, wakati wowote sisi tuko tayari, tutakupangia na tukiungana na Al-Muslima tutakupangia sherehe yako iwe murwa, kutoka gauni mpaka makeup mpaka chakula mpaka deko, kila kitu.
Inshallah. Inshallah.
Amin, amin.
Inshallah.
Maombi yako atajibiwa, mwaka ni huu huu. Na najua Bin Safari anatizama.
Inshallah, tunaomba.
Mtazamaji, hapa ndipo tunapomaliza kipindi hiki cha leo, na kama umeweza kuona kwamba tumeweza kujumuika, angalau tumeweza kuona mabibi harusi wa Kiislamu na pengine umeweza kujibiwa maswali yako, maana ni maswali ambayo umeweza kuuliza. Bila shaka kila Ijumaa tutakuwa tunajaribu kuleta tamaduni tofauti tofauti. Kwa hivyo usisite kujumuika nasi kesho siku ya Super Sato.
La kushangaza ni kwamba kila mtu anauliza mabibi harusi au mabibi harusi wa ukweli ama kishaolewa ama wako.
Ndio maswali huwa yaulizwa kila siku, lakini hapo ndo tunasema dot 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 dot. Shukrani sana mtazamaji.
Utajaza mwenyewe.
Utajaza mwenyewe.
Shukrani kwa kujumuika nasi kwenye Citizen Nipashe, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Hadi hapo kesho siku ya Super Sato. Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan, alamsiki.